Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhefa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutangaza kumsaidia babake na Diamond, hapa namzungumzia Mzee Abdul. Hii ni baada ya siku ya juzi bana kusambaa kwa video clip ikimuonyesha bwana mkubwa Diamond bana akimsaidia Mzee Ramadhani aka Mzee Makosa zaidi ya shilingi milioni 10. Hii ni baada ya Diamond bana kuguswa na story ya Mzee Makosa bana, kwa sababu kipindi fulani hivi Mzee Makosa bana ilivuja video yake akizungumza kusema kwamba kiukweli alikuwa na maisha mazuri sana kipindi cha nyuma, alikuwa na pesa na kilichopelekea kusababisha bana kufubaza pesa zake ilikuwa ni starehe na mambo ya kidunia bana. Ukweli ni kwamba ni story ambayo iliwagusa watu wengi sana mpaka bwana mkubwa Diamond kutangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuanza kuzungumza kusema kwamba anataka kukutanishwa na Mzee Makosa, na yalitimia siku ya juzi kama nilivyokuambia hapo, baada ya Mzee Makosa bana kutoka Iringa kumfuata bwana mkubwa Diamond Dar es Salaam baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba anatakiwa kwa bwana mkubwa Diamond. Alipofika kwa Diamond bana, Diamond alimzawadia shilingi milioni 10. Sasa kitendo cha bwana mkubwa Diamond kumzawadia Mzee Ramadhani aka Mzee Makosa shilingi milioni 10, maneno yalikuwa mengi sana kutoka jamii. Wapo ambao walimpongeza bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba kiukweli Diamond bana ana moyo wa kusaidia na huyu sio mzee wa kwanza kumsaidia kwa sababu amekuwa akisaidia watu wengi sana. Ukiachana na hawa mashabiki ambao wamekuwa wakimpongeza Diamond, on other side kuna mashabiki wengine bana wamezungumza kusema kwamba Diamond bana hiki ambacho anakifanya ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu babake amekuwa akilalamika mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Diamond amekuwa amsaidii, amekuwa akiishi maisha magumu mpaka kufikia hatua kuombaomba tu, kwa maana kwamba kuomba baadhi ya wasanii ambao amekuwa akifanya kazi bwana mkubwa Diamond, lakini pia kuomba msaada hata wa mtaji tu ili aweze kufanya biashara. Lakini mpaka hivi sasa bwana babake na Diamond amebaki tu ya kwamba hana pesa, kwa maana kwamba maisha yake ni magumu. Sasa kwa nini hizi pesa ambazo Diamond amempatia huyu mzee Makosa asingempa babake iwe kama mtaji aweze kuendeleza maisha yake? Kwa sababu huyu mzee Makosa bana sio kama alikuwa na maisha magumu, hapana, alikuwa tajiri tu na alikuwa na pesa nyingi sana kwa mujibu wa maelezo yake, lakini ye mwenyewe kwa tamaa za kidunia, kwa tamaa za starehe bana alifubaza hizi mali. Sasa kuna haja gani ya kumsaidia mtu ambaye tayari alishakuwa na pesa? Ni kitu ambacho kiukweli mashabiki kama vile hawakupendezwa hivi kwa hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani aliunga mkono hili swala kwa baadhi ya mashabiki na kusema kwamba ni kweli kabisa Diamond hiki ambacho amekuwa akifanya hastahili kupongezwa kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu ni kitu ambacho kama vile cha kipuuzi hivi, kwa sababu babako amekuwa akiishi maisha magumu sana, amekuwa akisaidia watu wengine, kwa sababu hata Mungu anasema kwamba ili uweze kusaidia watu wengine hakikisha familia yako, hakikisha watu wanaokuzunguka tayari wameshatosheka na kile ambacho kinatoka kwako, kuliko kuanza kusaidia watu wengine wakati kwenye familia yako wapo watu ambao wanateseka. Ukweli ni kwamba hiki ambacho amekifanya Diamond sio kitu kizuri. Ni maneno ambayo pia aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kuunga mkono juu hawa ambao wamekuwa wakimwataki bwana mkubwa Diamond baada ya kumsaidia Mzee Makosa. Lakini baada ya vuta ni kuvute hizi kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia kwa mwanadada Mange Kimambi, tuliona siku ya jana babake na Diamond, hapa namzungumzia Mzee Nasib bana, alizungumza kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, akisema kwamba kitendo cha bwana mkubwa Diamond kusaidia watu wengine yeye sio kama kinamuumiza, hapana, ila kinachomuuma ni kwamba kwa nini Diamond anashindwa kumpatia hata mtaji babake ili aweze kuendesha maisha, au ndo kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa ya kwamba amekuwa akimsikiza mamake ya kwamba mimi sio babake, na kama mimi sio babake, mbona Diamond amekuwa akitumia ubini wangu, kwa maana kwamba anaitwa Nasibu Abdul, Abdul ni jina langu. Sasa kama isingekuwa mimi ni babake, kwa nini amekuwa akitumia ubini wa jina langu? Kweli ni kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikiniuma kwa muda mrefu sana, lakini Diamond anashindwa tu kuelewa hiki ambacho amekuwa akikifanya kwangu. Itoshe tu kusema kwamba mimi kama baba sina la ziada, ila ninachozidi kuomba ni kwamba nazidi kumwombea Mungu tu maisha mazuri Diamond, lakini itoshe tu kusema kwamba naumia sana kwa sababu mwanangu ana pesa nyingi sana, lakini anashindwa kunisaidia hata mtaji wa kuweza kuniendesha maisha yangu. Bana, hii interview bana imewaumiza watu wengi sana, imewagusa pia watu wengi na kusema kwamba hata kama ni kweli huyu baba amemkosea bwana mkubwa Diamond kipindi hicho wakati huo mdogo, Diamond asingechukulia yale mambo ya zamani kuyarudisha mpaka hivi sasa. Huo ni uswahili bana, angeteza tu mazingira ya kusamee babake aweze tu kumsaidia, kwa sababu kwa pesa ambazo anazo Diamond akimpatia hata milioni 20 tu babake inamtosha, hata akimtengenezea biashara hata milioni 10 tu inamtosha ili babake aweze kuepuka hii fedheha ya kuweza kuteseka kila siku.
Hata kama ni kweli amemkosea, hakuna kosa ambalo halina msamaha bwana. Kama babake ameamua kufikia hatua kusema kwamba Diamond amsamehe, kwa nini Diamond anashindwa kumsamehe babake? Tosha tu kusema kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond bana sio kitu kizuri, na kama anakifanya hichi kitu kwa kuamini kwamba anafanya kitu kizuri, tosha tu kusema kwamba ana la kujibu mbele ya Mungu. Labda awe hizi pesa ambazo amekuwa akizitoa labda zina masharti ya kuto kuwasaidia wazazi wake, especially kwa huyu babake, lakini mbona mamake amekuwa akimsaidia sana. Kwa hiyo Diamond amekuwa tu akimsikiza mamake kwa mambo ambayo kiukweli yeye kama mtoto hakustahili afanye hivi bana. Asingeweza kumsikiza mamake, na hata babake na Diamond alishazungumza mara nyingi kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akimsikiza sana mamake kuto kumjali babake mzazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimuumiza sana babake na Diamond na kuanza kuzungumza maneno kama hayo kusema kwamba Diamond bwana anachokifanya itoshe tu kusema kwamba anamwachia Mungu. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, tumeona siku ya leo kupitia kwenye moja ya posti ambazo ameposti kupitia ukurasa rasmi wa Twitter mzee mzima bidada Mange Kimambi bwana au the from Marekani amelizungumzia hili swala kusema kwamba Diamond hiki ambacho anakifanya sio kitu kizuri kama nilivyozungumza hapo siku ya jana, lakini itoshe tu kusema kwamba mimi kama dada wa taifa nitahakikisha namsaidia babake na Diamond ili iwe fundisho kwa yeye Diamond. Nitamfanya babake na Diamond aishi maisha mazuri na ataishi maisha ambayo ya kustarehe kabisa kuliko yeye ambavyo ameona kwamba kama vile atamtesa. Itoshe tu kusema kwamba nitahakikisha babake na Diamond nitampatia mtaji wa kutosha ambapo atafanya biashara nzuri ambayo itamfanya aweze kubadilisha maisha yake, ili iwe fundisho kwa yeye Diamond kuona kwamba kama vile amemkomoa babake, kuona kwamba nitahakikisha babake na Diamond anaishi maisha mazuri soon as possible. Ameweza kuandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kuonekana kwamba Diamond amekuwa akisaidia watu baki kuliko babake mzazi, amekuwa akiteseka. Naye Mange Kimambi kutangaza kusema kwamba soon as possible atamfanya babake na Diamond aishi maisha mazuri kuliko anavyofikiria bwana mkubwa Diamond. Lakini baada ya Diamond kumzawadia mzee Makosa aka mzee Ramadhani hizi pesa zaidi ya shilingi milioni 10, kitu cha kushangaza ni kwamba huyu mzee Makosa bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania alizungumza kusema kwamba hii milioni 10 ambayo amepewa na Diamond ataenda kuotesha miti huko Iringa ili iwe msaada kwa jamii. Sasa kitendo cha Diamond kumpatia milioni 10 alafu mzee kusema kwamba anaenda kuotesha miti huko kwao Iringa ni kitu kama cha dharau hivi, ambapo mtu katoa milioni 10 ya kukusaidia ili uweze kuendesha maisha, alafu anasema yeye milioni 10 unaichukua unaenda kuipandisha miti sijui ili iweze kusaidia watu baki. Ndio yale ambayo amekuwa akizungumza na baadhi ya watu kusema kwamba siku zote bana malipo ni hapa hapa duniani. Kwa kile ambacho Diamond ameona amemsaidia huyu mzee Makosa, sasa huyu mzee anarudisha dharau kwa bwana mkubwa Diamond. Hata kama ingekuwa mimi nimempa mtu pesa ili ziweze kumsaidia katika maisha yake, ziweze kumkimu especially kwa masuala ya matumizi ya chakula na mambo mengine, alafu mtu huyu achukue hii hela aende kuotesha miti ije kusaidia watu, kwa sababu miti ina process ndefu sana mpaka ije kuota takriban miaka 10 huko hata miaka 20. Sasa ni kitu ambacho kama vile cha dharau hivi ambacho huyu mzee amekionyesha kwa bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki, lakini wamezungumza kusema kwamba ndio ambaye ameyataka bwana mkubwa Diamond. Hii pesa angempa babake ili aweze kuendesha maisha yake, aweze kuendesha mtaji bana, yasingeweza kutokea haya yote. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba kitendo cha bwana mkubwa Diamond kutomsaidia babake na kuanza kusaidia watu wengine unahisi kwamba ni kitendo kizuri kweli? Na unadhani kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi atamsaidia babake na Diamond au amejikosha tu ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vingine kana mkono trend hapo Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.